Jambo na karibu. Karibu tena katika ufalme wa Kiswahili. Kama jamii tunasaidiana kukikuza na kukiimarisha Kiswahili chetu kwa sababu tunaamini experts were once beginners. Na wewe pia uko njiani kuwa mmoja wetu na kuongea Kiswahili kama mwenyeji. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili uwe mmoja wetu. Na natumai leo uko tayari kujifunza kuhusu modal verbs, past modal verbs in Swahili. Hiyo inamaanisha nini? Utajifunza jinsi ya kuongea katika Kiswahili ukitumia past modal verbs. Kwa mfano, kama unataka kusema I could have eaten, I could have learned Swahili, I would eat, vitu kama hivyo, hii video itakusaidia. Kwa hivyo kama ungependelea vitu kama hivyo, endelea kutazama hii video na utavipata humu ndani. Vitu ambavyo tunajifunza leo, nitaanza na kuambia modal verbs, past Swahili modal verbs. Nitaanza na modal verbs rahisi. Kwa mfano, nitaanza kwa kuambia can. Sawa sawa, nitawaambia can kuweza, niwaambie kuhusu could, could have, alafu niwaambie would, would have. Kwa kifupi tutaongea kuhusu can, could, could have, would and would have. Hivyo ni vitu vitano ambavyo tutaguzia katika hii video. Sawa sawa, acha tuanze video yetu. Kitu cha kwanza nimesema tunasoma kuhusu can. Can inaonyesha uwezo. Can, can. Ninaweza, I can. Sawa sawa, kitenzi chake ni kuweza. Kuweza. Kwa mfano unaweza sema ninaweza kuongea Kiswahili, I can speak Swahili. Ninaweza kutembea kwa masafa marefu, I can walk for long. Ninaweza kuandika, I can write. Ninaweza kusoma, I can read. Sawa sawa. Hiyo ndio njia rahisi ya kusema can katika Kiswahili, ninaweza, ninaweza. Ama ukitaka kusema kuongea kuhusu mtu mwingine, unaweza, anaweza, tunaweza, mnaweza, wanaweza. Sawa sawa. Alafu tuende kwa kitu cha pili ambacho nimesema tutaongea kuhusu could. Could ni hapo ambapo tunaanza kutumia nge katika Kiswahili. Sawa sawa, tunaanza kutumia nge. Kwa mfano, ningeweza kuongea Kiswahili. Ningeweza kuongea Kiswahili. Inamaanisha you are wishing. You are wishing. Bado hauwezi kuongea Kiswahili, lakini unatamani ungeweza kuongea Kiswahili. Kwa mfano, kuna mtu ambaye aliniambia katika video, kama ningeweza kuongea Kihispania, kama ningeweza kuongea Kiswahili kama wewe unavyoongea Kihispania, ningefurahia sana. Aliniambia hivyo katika Kiingereza. If I could speak Swahili the way you speak Spanish, I could have been very happy. Sasa hapo hivyo ndo unaweza tumia ningeweza, kwa sababu hauwezi, hauna uwezo kwa sasa. Kwa mfano, acha tuseme unataka kuongea Kiswahili vizuri, lakini kwa sasa hauna uwezo. Unaweza sema ningeweza kuongea Kiswahili vizuri, ningeenda nchi ya Kenya. Ningeweza kuongea Kiswahili vizuri, ningeenda nchi ya Kenya. If I could speak Swahili very well, I could go to Kenya. So there you're using could, could, if I could. Ningeweza kuongea Kiswahili vizuri, ningeenda nchi ya Kenya. Sawa sawa. Nge ni the personal subject prefix ni plus nge. Nge, remember it doesn't have a time. It's just would. Ni, I mean could, ni plus nge plus weza. Ningeweza, ungeweza, angeweza, tungeweza, mngeweza, wangeweza. Tungeweza kuongea Kiswahili vizuri, tungeenda Mombasa. Tungeweza kuongea Kiswahili vizuri, tungeenda Mombasa. Kitu chingine ambacho tunaenda kuongelelea ni could have. Sasa tumeona can, tukaona could, acha sasa tuone could have. Could have. Kwa mfano, if I could have spoken Swahili, if I could have spoken Swahili, I could have gone to Kenya. If I could have spoken Swahili, I could have gone to Kenya. Sasa hapa could have tunatumia ngeli. Ngeli, lakini sasa tunatumia weza. Mfano utasema ningeliweza.
Ningeliweza. Sasa ukitumia ngeli inamaanisha ni kitu ambacho unatamani lakini kimeshapitwa na wakati. Sawa sawa, ni kitu ambacho unatamani lakini kimeshapitwa na wakati, hauwezi rudisha wakati. Lakini ukitumia nge peke yake inamaanisha ni kitu ambacho unatamani lakini bado una wakati wa kukifikia, kufanya ukifikie. Sawa sawa. Lakini ngeli inamaanisha hauwezi kifanya kwa sababu ulitamani lakini muda wako umeisha. Sawa? Acha tuseme kwa mfano, ningeliweza kuongea Kiswahili vizuri, ningelienda nchi ya Kenya. If I could have spoken Swahili very well, I could have gone to Kenya. Ningeliweza kuongea Kiswahili vizuri, ningelienda nchi ya Kenya. So now you know can, could and could have. Can, could and could have. Now let's go to the would. Would, would. So, would doesn't use kuweza. Would doesn't use kuweza. So it starts with personal subject prefix plus nge plus the verb. Simple. For example, if I will speak Swahili, I will be in Kenya right now. Okay? If I will speak Swahili, I will be in Kenya right now. Ningeongea Kiswahili, ningekuwa Kenya sasa hivi. Or because we are using if, let's add kama. Kama ningeongea Kiswahili, ningekuwa Kenya sasa hivi. Kama ningeongea, okay? Notice you are not putting weza. Kama ningeongea Kiswahili, ningekuwa Kenya sasa hivi. If I will speak Swahili, I will be in Kenya right now. Or you can say, if I were a bird, I would fly high. That one means you are not a bird. You cannot be a bird. So you can say, ningekuwa ndege. So you see, we are using kuwa, the verb to be. Ningekuwa ndege, ningepeperuka mbali sana. Ningekuwa ndege, ningepeperuka mbali sana. So that one is showing hypothetical situations, things that cannot happen. Okay? Then let's go to would have. Would have, which uses ngeli but does not use kuweza. Remember, on the would, we didn't use kuweza. We just use personal subject prefix plus nge plus the verb. Now would have, you are going to use personal subject prefix plus ngeli plus the verb. Okay, ngeli plus the verb. For example, ningelikuwa ndege, ningepeperuka mbali sana. If I would have been a bird, I would have flied higher. Or ningekuwa na vitu vizuri, ningecheka sana. Not ninge, sorry. Ningelikuwa na vitu vizuri, ningelicheka sana. If I would have had many good things, I would have laughed a lot. Okay? So now you know about kuweza, ninaweza, ningeweza, ningeliweza, okay? Ningekuwa and ningelikuwa. Okay, those are the 5 things that you are supposed to learn in this video. If you have learned something in this video, don't forget to subscribe. Click the subscription button down below. Like this video because it will tell the YouTube algorithm that this video is helpful to you, and it will spread it to other people who like to learn more about this. Okay, and comment down below some topics that you like to be discussed. And maybe if you have a question in this video, and if you really, really liked this video and you like to support me financially, you can click the link below of Buy Me a Coffee, and you're going to see the details onwards. Okay, thank you so much. And if you want to see me speaking in those languages that I speak, Spanish and Filipino, go subscribe to my TikTok and Instagram, where I upload the videos. We upload videos thrice a week, speaking in those languages, giving you some advice on life and language learning. Thank you so much, and until next time, kwaheri.